Nikupe kisa cha Elia. Elia nabii aliyekuwa Israeli akafanya miujiza, akamteketeza Baali, akateketeza na wale manabii wake wote, lakini kesho, hebu sema kesho. Yezebeli anamwambia, wewe Elia, wewe Elia, wewe kesho panapo majira kama haya miungu inifanyie kama roho ya kijini. Mwanateolojia Elia alisepa na upako wote. Hebu sema uchawi ni hatari. Yaani ule mstari nikiusoma, niko kwenye somo moja linasema kupima uwezo wa mtumishi anamjua Mungu. Usitishwe na mhubiri kufanya miujiza, anaweza kufanya miujiza hajamjua nani. Mhubiri mwenye kujua Mungu, mwangalie kwenye mapito na mazingira ya hatari. Elia akakimbia siku 40 jamani, kwanza alikimbia siku 3, akafika mahali moja kwenye mletemu, kwenye bonde nchi za Israeli huko, akalala, akaomba yale maombi ambayo unaomba wakati sauti ya Mungu imegoma. Anasema shetani, jinyonge, unajua maisha yenyewe ni magumu, jimalize. Unajua hii mimba itakuchukua. Elia anaona kule nyuma yake ni kama Yezebeli anamfuata na wanajeshi. Unajua nimewachekesha watoto leo asubuhi. Tumeombea watoto wengi ni wagonjwa shuleni. Nikasema kumbe ninyi hamuumi isipokuwa shida yao ni ubovu wa masomo. Sasa akifika pale darasani, mara tumbo, mara kiuno, mara kichwa. Kumbe huyu mtoto Kiingereza hajui, hesabu hajui. Kwa mwalimu akija ndio toto linapanda. Akishika kalamu anatafuta daftari, kumbe ameliacha. Halo. Elia akakimbia akafika kwenye mletemu. Yale maombi ya Elia siyapendi. Mungu wa mbinguni, mtazama nimesalia peke yangu na huyu jamaa ananitafuta aichukue roho yangu. Manabii wengine wote wamekufa, wote walikuwa wamekufa. Wanateolojia wale wafu. Najua manabii wote ngoroka wameisha, naomba nichukue roho yangu. Malaika ni wa huruma, sema amen. Malaika wa Injili, malaika wa manabii, mwenye sauti ya upole akamwambia Elia, Elia, wewe amka ule ule. Wewe una njaa wewe. Wewe una njaa siku 3 ya makavu. Unapiga una njaa wewe. Unajua mtu akikuamsha umeshachanganyikiwa, hata kama ni mtoto wako yule. Shikamo. Kale baba ni jewe. Unamwamkia mtoto wako kwa kuchanganyikiwa.